Nataka nisikie mpaka mwisho kule. Gairo hoye! Dr. Samia hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa Mawaziri, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kukaribisha sana Gairo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge amekwisha sema hapa, kazi uliyoifanya imegusa maisha ya Watanzania. Umegusa maisha ya Watanzania wanyonge, wananchi wa Gairo, Watanzania wa kawaida kabisa wa maeneo haya ya Gairo. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi kifupi cha miaka 3.5 umeweza kujenga zahanati kwa eneo hili la Gairo. Wana zahanati mpya karibu 32 zinazotoa huduma katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi Gairo hawakuwa na hospitali ya wilaya. Gairo ni wilaya na halmashauri ya kimkakati, lakini walikuwa wakitumia kituo kimoja cha afya. Naomba nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, katika kipindi kifupi umetoa zaidi ya bilioni 9, imejengwa hospitali ya wilaya ambayo imekamilika, inayotoa huduma kwa Watanzania wa Gairo wanaopita njia na wanaoishi Gairo. Hapa Gairo, Watanzania wa Gairo zaidi ya 12,335 wamepata huduma katika kituo chetu, hospitali yetu hii ya wilaya. Lakini pia wagonjwa wanaohudumiwa hapa, wagonjwa wa dharura ni zaidi ya wagonjwa 700 katika kipindi hiki kifupi. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie kazi hii ulioifanya, umesogeza huduma kwa wananchi wa Gairo. Hapa waliosimama, kila utakayemsimamisha, watoto kwa vijana, wazee kwa kina mama, Mheshimiwa Rais, umegusa maisha yao. Mabilioni ya fedha uliyoyaleta hapa Gairo yamemgusa kila mwana Gairo. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Katika nyakati hizi Mheshimiwa Rais, umewagusa wananchi hawa wa kawaida. Leo hii huduma katika sekta za afya zinapatikana karibu kwa wananchi, kwa sababu zahanati zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa, hospitali ya wilaya ambayo haikuwepo wakati unaingia imejengwa na imekamilika. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa katika sekta ya elimu, kipindi chako kifupi hapa Gairo umeleta zaidi ya bilioni 9 ambazo zimekwenda kwa wananchi hawa, akina mama na vijana na wazee na watoto, sasa wanasoma, wanapata elimu yao karibu na makazi yao. Mheshimiwa Rais, umejenga shule mpya za sekondari, umejenga shule mpya za msingi na kusababisha vijana waweze kupata elimu karibu na makazi yao wanakotoka. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Katika sekta ya miundombinu umefanya kazi kubwa. Tunatambua Mheshimiwa mbunge anaendelea kuleta maombi kwa sababu ni kweli kila unaolifanya kila mmoja anaomba nyongeza, lakini kwa hili ambalo umelifanya kwa viongozi wa kuchaguliwa na viongozi sisi wa kuteuliwa, niwaombe viongozi, kazi iliyofanyika inatosha kabisa kumnadi na kumtangaza rais wetu kwa kazi ambayo imefanyika. Niwaombe viongozi wa vijiji na vitongoji, wakati ni sasa, nendeni mkazungumze makubwa haya ambayo rais wetu Dr. Samia ameyafanya katika eneo letu hili la Gairo.